Okay, mtazamaji wa Mandai TV, karibu katika kiongozi wako ambaye unampenda. Sisi tunatafuta na tunapiga naye story kujua mengi kupitia yeye, na utajifunza vingi sana kupitia yeye na nini ambacho yeye anacho na ameshawishika vipi mpaka kuwa kiongozi. Mimi naitwa Sigifidi Kiawike, kiranja pekee ambaye huwa unanituma wakati wote na muda wote pia kupitia hapa Mandai TV. Na leo niko na diwani wa kata ya Ukonga. Huyu si mwingine ni Ramadhan Bendera. Wengi wanafahamu ama kazi zake wanafahamu kwa kina, na wananchi ambao wanafanya naye kazi wanatambua mambo mengi ambayo yeye anayafanya. Kwa hiyo nimekuja huku, hii ni moja ya kitu ambacho mimi kama mtu au mtu ambaye anapenda maendeleo nije kushare experience kidogo na yeye, nijue tu maisha yake yamekuwaje na nini ambacho kimemvutia mpaka kuingia kwenye siasa. Karibu sana, na hapa ni Mandai TV, utafarijika na utaweza kusikia kwa kina zaidi, na niko naye hapa kama nilivyokuambia. Kwa hiyo tutapiga story nyingi sana kuhusu yeye na hata uongozi wake. Kwanza diwani, pole na majukumu
Nashukuru sana.
za muda mrefu zaidi. Kwanza hongera kwanza kwa utendaji wa kazi, naona mambo si haba sana.
Nashukuru yote yani kwa sababu tunashirikiana vizuri baina sisi viongozi na nyinyi wanahabari pamoja na wananchi kwa ujumla.
Okay, sisi tulikuwa tunamfahamu Bendera baada ya kupita kwenye uchaguzi, lakini maisha ya Bendera kwenye siasa yalianzaje, pengine mpaka kuvutiwa kwenye siasa ilikuwaje?
Kiuhalisia mimi naitwa Bendera Ramadhani, ni mkazi wa Mzambarauni. Nimelelewa Mzambarauni, nimekulia Mzambarauni. Nina degree ya uhasibu katika chuo cha FM, lakini vile vile baada ya hapo nikaongeza tena elimu nikapata CPA, yaani Certified Public Accountant, tunasema mhasibu ambaye amethibitishwa. Baada ya hapo, hayo ndio maisha yangu. Lakini maisha yangu ya kisiasa, nilianza siasa 2012. Nilikuwa katibu wa umoja wa vijana wa tawi la Mzambarauni. Nilidumu pale kwa muda wa miaka mitano, 2012 mpaka 2017. 2017 nikaomba ridhaa ya kuwa mwenyekiti wa umoja wa vijana wa kata ya Ukonga, na nashukuru Mungu nilifanikiwa nafasi. Kwa hiyo nikawa mwenyekiti wa umoja wa vijana wa kata, automatically nikawa mjumbe wa kamati ya siasa ya kata. Lakini vile vile nikawa mjumbe wa mkutano mkuu wa UVCCM mkoa wa Dar es Salaam. Ilipofika 2018 nikaomba baraza kuu la umoja wa vijana kupitia mkoa wa Tanga, kwa sababu kiasili mimi ni mtu wa Tanga, ni Mbondei wa Muheza, mkoa wa Tanga. Kwa hiyo niliomba baraza kuu kule, lakini bahati mbaya bahati nzuri jina halijarudi. Sasa unajua tena kwenye mapambano huwezi kuchoka.
Choka.
Ilipofika 22 nikatupa karata kwenye udiwani, Mungu akasaidia, nikapata ridhaa, wananchi wakanielewa, chama kikanipitisha na kuja kwenye nje wananchi wakanipitisha. Basi nashukuru mpaka leo nimekuwa diwani. Hiyo ndo safari ya kwenye siasa pamoja na safari yangu ya kwenye maisha.
Sawa. Sasa watu wanaamini kwamba ukiachana na siasa, elimu pia ni kitu kikubwa ambacho kinaweza kumtoa mtu sehemu moja ya kwenda sehemu nyingine. Kwa wewe ambao elimu yako pia unayo ni elimu kubwa, kwa nini uliamua sasa ukaacha kufanya kazi kwenye elimu ambacho kitu umechokisomea manake ya uhasibu na ukaingia kwenye siasa? Kilikuwa kwamba uliamini katika siasa utafanya kitu ambacho wewe umekisomea?
Hapana, siasa ni hobi, siasa ni fursa. Mimi hivi ninavyokuambia ni mhasibu. Nimeajiriwa kwenye kampuni ya Bora Industry ambayo ni kampuni mama, lakini kuna sister company yake inaitwa Mwali Transport, idara ya inasimamia masuala ya malori. Tunasafirisha mizigo ndani na nje ya nchi. Pale mimi ni mhasibu. Na mpaka hivi ninavyokuambia bado nafanya kazi pale, sijaacha kazi. Kwa sababu hata sheria ya nchi inakwambia ili uwe kiongozi wa umma lazima uwe na kitu ambacho kinakuingizia kipato. Ukiwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa, ukiwa diwani lazima uwe na kitu ambacho kinakuingizia kipato. Sasa mimi ni mwajiriwa na niliajiriwa pale 2016, nilikaa pale kwa hata niko umoja wa vijana bado nafanya kazi. Wakati nipo nimegombea udiwani bado nafanya kazi na bado still naendelea kufanya kazi. Nachoshukuru mimi ni kwamba bosi wangu ni Muhindi lakini ni muelewa, anajua. Kwa hiyo zile siku ambazo nafanya siasa ananitengea. Kwa mfano kazini nakwenda Jumatatu mpaka Alhamisi, Ijumaa na Jumamosi natumia kwa ajili ya wananchi. Ijumaa, Jumamosi na Jumapili nazitumia hizi kwa ajili ya wananchi. Kama Ijumaa na Jumamosi nakaa ofisini, Jumapili Natumia kwa ajili ya kutembea mtaani na kuona changamoto jinsi gani ya kuzitatua kwa wananchi.
Sasa wazazi, tuzungumze wazazi ambao wewe wazazi wako walionaje au nini ambacho huwa wanakiona kwa mtoto wao ukiwa unafanya siasa, kwa sababu tunaamini kwamba watu zamani walikuwa wanaamini kwamba siasa sio kitu kizuri, ni inaweza kawa kama hata pia uadui, watu wanajenga chuki. Wazazi wako wanakuchukuliaje?
Kiuhalisia kwa wazazi nashukuru. Nashukuru sana wazazi wananipa ushirikiano mkubwa sana. Mimi baba yangu ni mhasibu. Yaani mimi nimerithi elimu au maifani kupitia kwa mzee. Mzee wangu ni mhasibu pure kabisa, amefanya kazi serikalini, amefanya kazi katika private companies. Na nilipomwambia mimi nakwenda kwenye siasa, alinibariki kwa sababu yeye mwenyewe ni CCM tokea enzi za tano. Na umwambie kichwa na CCM. Kwa hiyo nilimwambia mimi naingia kwenye siasa, kipindi kile nasoma, alikataa, lakini baadaye akaniambia sawa, ingia kwa sababu ni hobi yako na mwenyewe umeridhia, basi nikaingia. Na kipindi kile unajua kulikuwa kuna mvutano kati ya UVCCM, ilikuwa inaitwa idara ya vyuo au ilikuwa inaitwa shirikisho la vyuo na vyuo vikuu, ambapo kwa mkoa wa Dar es Salaam mlezi alikuwa ni January Makamba, lakini kulikuwa na UVCCM ya kawaida ya mtaani. Sasa pale palikuwa na mvutano mkubwa sana, kwa sababu wakiamini hawa watu wa shirikisho mara nyingi wao huwa nafasi zao za kuteuliwa. Au UVCCM wa sisi kama wa mtaani nafasi zetu inakuwa ni zile za kuchaguliwa kama hivi udiwani, ubunge, nini na kadhalika. Kwa hiyo kuna mvutano mkubwa. Sasa mimi wakati nasoma chuo nilishiriki siasa zote mbili. Lakini vile vile nikashiriki na UVCCM kwa sababu nilikuwa ni mjumbe wa kamati ya utekelezaji ya chuo cha FM, lakini vile vile nikawa ni katibu wa tawi la huko. Kwa hiyo siasa zote nikawa nacheza. Hiyo imenisaidia sana kwa sababu najua udhaifu wa huku, najua udhaifu wa huku, nikiunganisha pale nikapata kitu ambacho ni bora zaidi, kimenisaidia mpaka nimefika hapa. Na nashukuru sana wazazi wangu, actually wamenipa support kubwa sana mpaka nimefika.
Okay. Kipindi ambacho wewe unagombea ni kipindi cha siasa ambacho kilikuwa kikubwa au kigumu, hususan kwamba kuna mambo yalibadilika, na hususan kipindi kile Rais alikuwa anagombea Lowassa pamoja na Magufuli, ndo siasa ambazo nyinyi sasa mmeingia rasmi. Kwako wewe, kwa ile hali ambayo uliiona kipindi anagombea Lowassa na Magufuli, kwa wingi wa watu, the way haikukushusha mudi wewe ya kusema kwamba da, naweza nikakosa hiki kiti cha udiwani?
Mimi sikugombea kipindi cha Lowassa na Magufuli. Mimi niligombea kipindi hiki Magufuli anapambana na mpinzani wake sana, alikuwa Lissu.
Magufuli, Sasa tuzungumzie pia kipindi cha Lowassa.
Kipindi kile kilikuwa ni kipindi kigumu, sababu kipindi kile mimi nilikuwa ni katibu wa tawi. Unapokuwa katibu wa tawi unakuwa ni mjumbe wa sekretarieti ya tawi, ambao ndio chombo kikubwa ambacho kinachakata masuala ya kiuchaguzi, ambapo yanaanza uchaguzi.
Uchaguzi.
Unajua uchaguzi unaanzia ngazi ya shina. Shina huku ndo kuna watu na kuja chama, yani kazi ya kata, wilaya na kuendelea. Kwa hiyo tulipata kipindi kigumu sana, lakini tunashukuru tulivuka salama, na kata yetu ya Ukonga ama eneo langu la Mzambarauni, mbunge alipata kura nyingi, waziri alipata kura nyingi, nini rais alipata kura nyingi, na diwani vile vile alipata kura nyingi sana. Sema sasa matokeo ya jumla ndio yakapelekea tukalani, lakini kutisha tamaa kwa sababu tulikuwa tunaona ndio mapambano. Kwenye maisha, kadri unavyozidi kupata changamoto nyingi ndio unazidi kupanua wigo wa akili yako na wigo wa maarifa yako, kwa sababu unajua changamoto hii nitatueje. Na ile kiuhalisia ilinipa hamasa kubwa sana, nikaona kweli kuna haja ya kuongeza speed, na ndio maana nilipofika 2017 mimi niligombea mwenyekiti wa vijana wa kata na nilifanikiwa kupata kutokana na nguvu ambayo nilionyesha kwenye uchaguzi 2015.
Ramadhan Bendera, mimi huwa napenda sana kupiga story na wewe kwa sababu na mambo mengi sana ya kuzungumza. Lakini sasa katika kata yako hii tuzungumze Ukonga, kuna changamoto nyingi. Moja ya changamoto ambayo wewe unaikumbuka ambayo imekuumiza sana, ukawa kila siku unalala unawaza, lakini ukaipatia ufumbuzi, ni ipi ambayo, kabla mimi sijakutajia changamoto zingine ambazo mimi nazijua?
Yaani kiuhalisia shule ya sekondari ya kata.
Kata.
Shule ya sekondari ya kata ni kitu ambacho kinaninyima usingizi sana, kwa sababu kila unavyoenda, kila unapopita. 2010 na 2002, je, 2005 jila alikuwa ni diwani wa kata hii ya Ukonga. Kipindi hicho Ukonga na Gongo la Mboto ni kata moja. Alijenga shule ya sekondari ya kata ambayo ipo Ulongoni, na alijenga zahanati ya kata ambayo ipo Mongo la Ndege. 2010 kata baada ya kugaiwa, tokea hapo tuje kupata shule ya sekondari ya kata.